Uhali gani mwanamichezo na mtazamaji wa Mpenja TV? Tulikuwa tukitazama mbungi mbungi kweli kweli iliyohusisha Simba dhidi ya Nyasa Big Bullets kutokea kule Malawi, ambapo mchezo umeisha kwa Simba kuondoka na ushindi wa magoli 2-0 huku aggregate ikisoma 4-0. Mimi naitwa Latifa, niko na Gervas John, niko na Issa Azam hapa. Sijasikia siku nyingi sana maneno yake, na leo Simba imepata ushindi, imefuzu pia katika hatua ambayo inafuata. Issa, uko vizuri?
Hii aggregate ni nini?
Aggregate.
Tuwasaidie Watanzania. Nini?
Yaani aggregate ni jumla ya jumla unajumlisha mchezo wa kwanza na mchezo wa pili.
Jumla unaipataje? Wamecheza wapi na wapi?
Wamecheza Nyasa Big Bullets kwa maana Bingu Stadium na Benjamin Mkapa.
Wenzetu wamecheza wapi na wapi?
Ila sasa nisaidie.
Ndio maana nataka unaambie sasa wewe. Simba imetoka nje, imecheza nje na ndani. Mfano ni sasa unakwenda kuoa ukweni, afu unakaa ukweni. Afu unatamba.
Kina nani hao?
Ni mfano tu. Umeenda kuoa ukweni, alafu unakaa ukweni, alafu unatamba. Mimi nimempiga mtu kwao na hapa natamba. Kwa hiyo hizi ni za ndani nakupa, lakini kwa sababu nyinyi ni Mpenja na ndio bora na habari mpya.
Nashukuru, lakini nitumie pia mic hii ya Mpenja TV kuwaambia watu kitu kimoja. Yuko mchezaji ambaye ameingia hii nchi, bahati mbaya sana siku anatambulishwa, kulikuwa na tukio lingine kubwa sana limetokea. Mchezaji huyu anaitwa Moses Phiri, amesajiliwa na Simba Sports Club. Siku anatambulishwa ni siku ambayo Young Africans wanashangilia ubingwa wao. Hii mtaitunza kwenye kumbukumbu. Ameshakuja Okra, ameshakuja Steven Aziz Ki, ameshakuja Gael Bigirimana na wengi ambao wameingia pia Azam FC. Quality profile kubwa wameingia, lakini kwa opinion yangu mchezaji ambaye ataanza kusumbua vichwa vya waandishi wa habari ni Moses Phiri. Hii nalisema.
Hao ni Mpenja TV na huyu Ali Kamwe.
Na huyo ni sauti ya Ali Kamwe. Na hiyo interview nimeifanya mwenyewe.
Na tunakushukuru sana. Mungu akubariki sana. Lakini kuongea hilo ni ubaya. Kuongea ukweli kwamba atakayeimbwa Dar es Salaam Tanzania ni Phiri.
Kwa maana kwamba Ali Kamwe aliona mbali.
Moses Phiri. Ameona mbali. Ndio maana kule mwenzetu kule ampendi. Haji mpende vijana wako. Sio kila anayejua ni mbaya kwako. Yani mpende tu. Kwa hiyo hii ni nzuri na sisi tunafurahi sana. Na uzuri wa Ali Kamwe ana vyeti. Hata wewe uweze kunihoji kama una vyeti. Hii mic ungeweka hapa. Lakini vyeti nafanya mic weke hapa. Na unahoji kwa adabu sana. Na sisi tunafurahi sana. Na nchi yetu hii Mpenja TV umeenda sana. Huna muda mrefu. Kwa nini umeenda? Kwa sababu unafanya kazi kishule na mpira ni hisabu. Ukiangalia ligi ya Bongo, Simba amefunga goli 2, Yanga amefunga bao 4. Kuna washauri watu wa Simba, usikae na mtu ya Yanga akakutia maneno mengi, akakutia unyonge, haiwezekani. Ndio maana furaha ya sisi watu wa Simba tunajua mpira ni hesabu. Kapigwa 4, nimepigwa bao 2. Kwa hiyo huyu bwana uani huku ana kibwaya. Simba yuko vizuri.
Tuambie pia kuhusiana na Dejan Djordjevic. Dakika 7 tu ambazo amecheza.
Ni moja ya striker ambaye kwanza anajitambua, afu sio mchoyo. Tumwige. Hatujamaliza mlete Mgunda, hatujamaliza mlete mzungu. Yaani hizi ni nyimbo ambazo unapata Simba kwa furaha. Na nyimbo hizi unaweza ukaimba hata kama una njaa. Hatujamaliza mlete Mgunda, hatujamaliza mlete mzungu, hatujamaliza mlete Mgunda, hatujamaliza mlete mzungu.
Mbona sauti ndogo?
Hizi unazipata Simba tu. Na niwashauri kwamba hakuna masihara, hakuna utani ndani ya dakika 90. Wana Simba wote. Nawaambia hili, sisi tunaumizwa na fair play, tunaumizwa na ushikaji. Nimetoa onyo nyumbani kwangu kwamba sihitaji kumuona shabiki wa Yanga akiangalia mpira kwangu. Yaani uje kwangu uteteme, nitakuua.
Yaani muda wote nimecheza Simba. Peti anacheka.
Simba tu na ni watu wa Simba. Yaani huwezi kuja kwangu afu ukatetema. Yaani peti, eti uje kwangu uteteme.
Bwana.
Nakuua.
Kodi nalipa mie.
Na kwenda Segerea. Kodi ya kwangu afu ukae kwangu uteteme. Nimesema kwangu ni watu wa Simba tu ndio wataangalia mpira. Tufungwe wote, tufurahi.
Wote. Tuchambue wote. Na niseme kitu moja.
Dakika 90 ni Dakika ambazo za ubabe.
Kwanza dakika
Dakika 90 ni ambazo watu wanaangalia tunamfungaje. Hata waganga. Waganga wana kazi sana. Wanakaa pale mpaka dakika 90. Wanageuza matokeo. Mwisho wa siku anapewa laki.
Tena unakoroga koroga.
Waganga kweli mambo ya mpira hawafanyi.
Alafu nikwambie kitu moja. Unaona hata jinsi Issa anaongea sura yake ya huzuni, hata mimi unaona Petit sijafurahi sana. Nikwambie kitu moja. Si hatujafurahia ushindi ya leo.
Ndogo sana.
Hatujafurahia ushindi ya leo, hatujafurahia kuvuka hatua inayofuata. Kwa sababu gani?
Ingawa tumecheza nje na ndani.
Si tumesafiri.
Yaani furaha ingekuja mpaka kingepatikana kitu gani?
Hatujafurahi mama. Sisi hii level kwetu ya preliminary, hatua ya kwanza ya awali, hii chekechea tushazoea. Sio level ya kutupa furaha. Raundi wa kwanza tunafuatana ambao tumeingia, tushazoea, sio level wa kutupa furaha. Kucheza group stage na kufuzu tushazoea, sio level wa kutupa furaha. Robo finali sio level wa sisi kutupa furaha. Furaha yetu sisi ipo tukivuka mwenye nusu finali. Hatuwezi furahi. Lazima utofautishe Simba na timu zingine ambao jana wamefurahi kupitiliza,
iko wazi lakini hawakutoka nyumbani. Wamecheza hapa, wameshinda hapa, wamelala hapa, wamefurahia hapa.
Wamelala Kila kitu hapa.
Lakini wanasema ushindi ni ushindi tu.
Ni
sawa, ni kweli ushindi ni ushindi. Ndio tunasema kitu moja, tumeshinda, tumevuka.
Ukilala ukweni. Mtu apate mimba.
Anakamata.
Apate mtoto.
Anakamata.
Ufurahi.
Unafurahi.
Sasa kama unakaa ukweni sasa hatukulaumu.
Ndio nasema kitu, Sisi hatuwezi furahi Hatuwezi furahi, tuko katika level ambao si tushazoea sana.
Kama unakaa ukweni sisi hatukulaumu.
Ukiona mtu timu yake imevuka hii level amefurahi, ni kitu ambacho hajazoea.
Sio kwa sababu ya zile hat-trick zile ndio maana wanafurahi sana.
Na hata mfano ingetokea Simba, sisi Simba tumepangiwa Zaran, tungegoma kucheza mechi.
Yaani mngegoma kwa sababu
Sasa timu gani ile kucheza na Simba? Simba tupangiwe timu ambayo haina kiwango vile.
Mkubwa.
Mkubwa.
Mpira ni mchezo ambao uko wazi. Mpira ni dakika 90. Mpira ni kama usiku na mchana. Yaani ukitaka usitaki mchana utakuja. Kwa hiyo tungewaomba sisi CAF kwamba watafutie uwanja popote.
Nchi yoyote. Tungelipa, alafu tunalipa
Sasa inawezekana vipi mcheze mtu ambaye hana uwanja? Sasa alikuwa wapi?
Nicheze na timu ambayo vile haijiwezi. Si tufurahie kweli Simba hii Simba ambayo sasa ni kati ya timu tishio Afrika. Tupangiwe Zaran tufurahie kweli kweli, na sisi tujiandae na ile timu. Tuwafunge goli 10-9 tuanze kufurahi, tuseme si ni timu bora. Kweli Simba. Sisi tungekatala, ndio nakwambia, tungekatala. Na ndio maana hata CAF wenyewe waliona hii sio timu level ya Simba. Ila sasa vidagala tunawapangia vidagala wenzio. Ukiona umepangiwa na timu dhaifu umefunga kuanzia goli 6 kwenda juu, hiyo ndio level wako.
Mkubwa. Kwenye mpira unasikia draw ya kuchezesha mpira. Alafu kuna ile wanapanga wenyewe. Wanapanga kwa namba. Nadhani walipost Yanga wana muda mrefu hawajawaona, wakapost pa 90 ngapi sio walipost 98.
98.
Kwa sasa wakapanga na watu ambao watawasaidia kusogeza.
Kusogea.
Na ni furaha kubwa ambayo imeonekana kwamba sisi ni watu ambao ni watu wa mpira sana Tanzania. Kwa sasa hii hawa wenzetu tuwabebe, tunawabebaje? Timu hii ambayo haijielewi wakacheza nao ili kidogo wasogee.
Wasiojielewa.
Lakini za ndani sasa, za ndani nakupa. Za ndani. Goli ambazo zimetolewa 10 sasa hivi ligi ya Bongo Tanzania bara, za ndani nakupa goli 10. Goli bora ni la Phiri, lakini kwa bahati mbaya au nzuri ndugu yetu
Hizo za ndani hizo, mtazamaji wa Mpenja TV, hizo ni za ndani.
Bahati mbaya au nzuri ndugu yetu Mayele hayupo kwenye goli 10.
Moja ni Moses Phiri, Simba dhidi ya KMC.
Moses Phiri anampunguza mtu Moses. Bado Moses Phiri!
Tena mwambieni bosi yako Mpenja. Tangawizi achanganye na kitu gani? Achukue mwenye tangawizi, asali, matungulu saumu na chumvi, awe analamba kila akiwa anatangaza mechi wa Simba.
Asali, Simba.
Vinginevyo
asubuhi kwanza apate yai la kienyeji.
Awe anabeba chumvi kila akitangaza analamba mwenye mdomoni yake. Juu ya nini? Katika mechi wa Simba atakuya kukauka koo yake imuletee shida. Phiri, weka jinsi amemtaja Phiri hapa. Ona hiyo jinsi vile. Pacha ya juu sana.
Yaani inabidi awe na tangawizi.
Na nambari 1 ni Moses Phiri, Simba dhidi ya KMC.
Sikia sauti ya Mpenja. Ushauri yetu ya bure.
Moses Phiri anampunguza mtu Moses. Bado Moses Phiri!
Mwambie Mpenja.
Chumvi au anaingia kutangaza mechi na chumvi, mechi wa Simba au anaingia na chumvi analamba hivi. Inasaidia kuweka sauti B. Vinginevyo huyu Phiri atampasua koo.
Asali.
Kwa sababu kila mechi lazima, kila mechi anafunga, kila mechi.
Yaani kuna namna kutangaza.
Ile punch yake ili ailinde chumvi na ndizi ya kuiva.
Na ndizi ya kuiva. Na ndizi ya kuiva.
Maji asinywe ya baridi. Hii ushauri tutampa Mpenja. Maji asikamate ya baridi.
Anakusikia?
Chakula ambayo anakula asile chakula ambayo ina sukari nyingi. Kuanzia leo akiwa anaona panao mechi tatu, siku tatu kabla ya mechi wa Simba, hiyo ndio vitu atakiwa afatane nayo. Akisikia kiu Mpenja mwambie anataka anywe maji ya moto, sio baridi, sio vuguvugu, ya moto ile.
Amekusikia. Amekusikia. Tumalize na hii. Mechi inayofuata ni dhidi ya Mbeya City. Tumalize chap chap.
Sisi yoyote anayekuja mbele lazima achinjwe. Na maana lete Mgunda. Mgunda ni mtu ambaye kwanza ana vyeti. Na pili ni mtu ambaye anawajua vijana. Ni mtu ambaye anajua ustaarabu na usela. Ukimuuliza swali la kisela atakujibu kisela. La kistaarabu atakujibu kistaarabu. Na ndio maana timu tumemkabidhi Mgunda.
Sawa. Mtazamaji wa Mpenja TV.
Kwa mara ya kwanza Kagera. Sawa, walikuja hapa. Ila kwa mara ya kwanza Mbeya. Sasa ni umeona.
Nini kilichoenda kutoka?
Umeona Mbeya.
Inatosha.
Mgunda hana ba Mgunda.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in!